Halo, habari. Karibu katika simulizi yetu mpya na nzuri sana. Simulizi hii inayoitwa Kwa Nini Uliniua Siku ya Harusi Yetu? Basi hii ni sehemu ya kwanza. Ulikuwa ni usiku wao wa kwanza. John alifunga mlango wa chumba chao kwa ufunguo, kisha akaelekea msalani huku akimwacha bibi harusi akiwa kitandani akiperuzi simu. Alinawa uso na kutoka. Ile anatoka chooni, alishtuka kumkuta bibi harusi akiwa amechomoa kisu kifuani na kulala kitandani. Alimsogelea na kumtikisa, akagundua ameshaaga dunia. Aliangalia kushoto na kulia, hakuona mtu. Alienda kuangalia mlangoni, alikuta mlango umefungwa kama alivyouacha. Kichwa kikamuuma, alijiuliza nani aliyemchoma kisu mke wake katika siku ya fungate. Alitamani kupiga kelele lakini alijizuia. Hivi nini kinachoendelea? Yaani dakika moja niliyoingia chooni, mtu aingie na kumuua mke wangu, mbona sijasikia kelele yoyote? Mlango upo vile vile kama nilivyoufunga. Mbona dirisha limefungwa vile vile? Mbona kila kitu kiko vile vile? Inawezekana vipi? Alijiuliza maswali hata bila kupata majibu. Basi alikaa chini na kuiangalia maiti ya mkewe iliyokuwa imelala kitandani. Damu zilichuruzika na kuchafua mashuka. Alipoisogelea vizuri maiti ile, aligundua kisu alichochomwa nacho mke wake ni kisu ambacho yeye alikitumia kukatia tikiti maji pale barazani. Moyo wake ulivuja damu kwa uchungu, akajikuta anashindwa kuvumilia, akaanza kulia kwa uchungu. Kilio chake kilishtua ndugu zake ambao walikuwa wanaburudika barazani kusherehekea harusi yao. Mbona kama Shemu analia, kuna nini? Aliuliza Dani. Waliangaliana pale barazani kwa dakika kadhaa, kisha wakaamua kukimbia kwenda kuangalia. Walifika mlangoni wakagonga ili John awafungulie, lakini John hakufungua. Aliendelea kulia mle ndani kwa sauti kubwa. Hofu iliwajaa pale mlangoni. Wakajaribu kufungua mlango lakini walishindwa. Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Shem, fungua mlango. Kuna nini Shem? Hebu fungua mlango, aliongea Dani. John kwa unyonge huku akilia aliusogelea mlango na kuufungua. Haraka sana wakaingia mle chumbani. Kufika mle ndani wote walishikwa na butwa baada ya kuona bibi harusi akiwa amechomwa kisu kifuani. Ah, dada, dada, aliita Dani huku akimsogelea dada yake na kuanza kumtikisa kwa nguvu. Kwa nini umemuua dada yangu? Amekukosea nini? Alifoka Dani. Hapana, sijamchoma mimi, sio mimi, alijitetea John. Ndugu wote mle ndani walishikwa na butwaa. Wote walimlaumu John kwa mauaji ya bibi harusi ambaye ni mke wake. Maelezo aliyoyatoa yeye kuwa ametoka chooni na kumkuta mke wake akiwa ameshakufa hakuwa akieleweka kwa kweli. Acha kutufanya sisi watoto, humu ndani mlikuwa wawili tu, sasa nani mwingine amchome kisu dada kama sio wewe? Na mlango ulifunga, alifoka Dani na kumfanya shemeji yake, kumvaa shemeji yake. Basi akasema, nakuua leo, nakuua. Kama ungekuwa humtaki si ungesema? Kwa nini umemfanyia hivi? Unakataa wakati kisu ulichomchoma nacho ulikishika mwenyewe, hata kule barazani nilitoka nacho, aliongea Dani. John alijaribu kujitetea lakini hakuna aliyekuwa anamuelewa. Mwanangu, kwa nini umefanya hivi? Amekufanya nini mtoto wa watu? Mama yake John naye alimuuliza mwanaye huku akitokwa na machozi. Akasema, mama, sijamuua mimi, sio mimi mama, alijitetea John. Kama sio wewe ni nani? Ona sasa utaenda kuishi gerezani na kuniacha peke yangu. Bila wewe mimi nitafanya nini mimi? Aliongea mama yake John na kuanza kulia kwa nguvu. Ndugu wa bibi harusi walishindwa kuvumilia, walimvamia John na kuanza kumpiga. Walimpiga sana. Ndani ya muda mfupi alikuwa amechakaa, sura nzima ilikuwa imetapakaa damu. Mwacheni jamani, mwacheni, msimfanyie hivyo, mtamuua na nyie mtapata matatizo. Mwacheni, nimewapigia polisi wanakuja kumchukua, aliongea mjomba wa bibi harusi aliyeuawa. Haikuchukua muda, polisi wakafika na kumchukua John. Walimfunga pingu na kuondoka naye akiwa Kwenye Defender anapelekwa polisi, kichwa chake bado kilikuwa kwenye mawazo mengi. Alikuwa anawaza ni nani aliyefanya ule unyama na aliweza vipi bila kufungua mlango wala dirisha. Yaani chooni alikaa dakika moja tu, mlango haukufunguliwa, dirisha halikufunguliwa. Sasa nani kafanya vile? Iliwezekana vipi? Aliwaza sana John. Ndimi mjamaa Samuel Visiga Msendembele, Songea. Basi tulipoishia ndo hapo. Alikuwa anawaza nani alifanya ule unyama na aliwezaje. Chooni nilikaa dakika moja tu, mlango hukufunguliwa wala dirisha. Basi mawazo yalimzonga John. Alijaribu kung'amua lile tukio lakini hakupata majibu. Kifo cha mwanamke anayempenda sana katika siku ya fungate honeymoon kilimchanganya sana, lakini kilichomchanganya zaidi ni tukio jinsi lilivyotokea. Hakuwa na majibu. Alihisi labda ni muujiza fulani tu. Au Sara alijichoma kisu mwenyewe? Hapana, haiwezekani. Kwa nini ajichome kisu? Mbona muda wote wa sherehe alikuwa na furaha tu? Haiwezekani, akawa amejua mwenyewe, aliwaza John. Akiwa kwenye mawazo alishtuliwa na teke alilopigwa mgongoni. Hebu simama, telemka haraka, alifoka askari huku akimpiga mateke John kumtaka ashuke kwenye gari. Basi John aliangaza macho kushoto na kulia, akagundua wameshafika kituoni. Njia nzima akili yake ilikuwa kwenye mawazo mazito, hivyo hakujua kama wamefika. Alishuka kwenye gari na moja kwa moja akaingizwa kituoni. Polisi waliandika andika pale, kisha wakamwambia atoe maelezo yake. John alieleza kila kitu kama kilivyotokea. Polisi hawakumuelewa, wakawa wanamlazimisha akubali kuwa yeye ndiye aliyehusika na mauaji yale, aliyemuua mke wake. Wakamwambia, acha upumbavu we jamaa, chumbani mlikuwa wewe na bibi harusi tu, inakuwaje unakataa kuwa sio wewe? Kama sio wewe, basi unataka kusema bibi harusi alijichoma kisu yeye mwenyewe? Alifoka askari huku akimtishia John kwa nguvu. Kweli mimi sijamuua mke wangu, kwanza nampenda. Kwa nini nimuue mtu ninayempenda? Sara ni mpenzi wangu, tena ni mtu ninayempenda kuliko kitu chochote. Kamwe siwezi kumdhuru mke wangu mimi mwenyewe, haiwezekani kabisa, aliongea John. Unajifanya kiburi eh? Sasa kwa taarifa yako utaongea tu. Wauaji wote wakijaga hapa huwa wanakataa, lakini mwishoni huwa wanakubali makosa yao. Sasa ngoja nikupe ushauri wa bure. Ni vyema ukakubali kabisa saa hizi kabla hatujauvunja vunja mwili wako, aliongea yule polisi aliyekuwa amemkamata. Afande, kama kunitesa niteseni tu, ila ukweli ndio huo. Mimi sijamuua mke wangu, mke wangu nampenda sana, siwezi kumfanyia ukatili kama ule, aliongea John. Basi polisi walimtishia sana, lakini John aliendelea kukataa. Walimchukua na kumtupa selo. John aliingia mle selo na kwenda kuchuchumaa kwenye kona moja ya kile chumba. Mle ndani mlikuwa na watu wengi sana, wengi walikuwa na makovu mengi sana usoni. John ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukamatwa na kuwekwa selo. Maisha yake yote alikuwa hajawahi kumshitaki mtu polisi, wala yeye alikuwa hajawahi kwenda polisi kushtakiwa. Hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa. Mazingira ya mle ndani yalimtisha, uoga ukamwingia. Kila aliyemwangalia alimuona sio mtu wa kawaida. Kumbukumbu ya tukio la kifo cha mkewe na hali mbaya ya mle ndani ilimfanya machozi yamtoke. Taratibu machozi yakawa yanatiririka kwenye mashavu yake. Kitendo kile cha kulia kiliwakera watuhumiwa wengine waliokuwa mle ndani. Ah, huyu jamaa vipi? Yaani ameingia leo selo alafu analia kama mtoto wa kike bwana. Washikaji, huyu sio bure, huyu atakuwa bwabwa tu, aliongea Hamisi. Maneno yale yalimfanya wenzake wacheke kwa nguvu. Oya, acha uboya wewe, mambo gani haya? Unaliaje kama mtoto wa kike? Hamisi alimsogelea John na kumtikisa. Kitendo cha John kushikwa na kutikiswa kiliacha hofu izidi kumuingia. Kwanza umefanya kosa gani? Kosa gani lilokuleta hapa? Alimuuliza. Mi sija ni. John alishikwa na kigugumizi akashindwa hata kuongea. Usiogope mtoto mzuri, sema umefanya nini mpaka umeletwa huku, aliongea Kulwa huku akimpiga piga mgongoni. Wamenisingizia nimemuua mke wangu, lakini mimi sijamuua, nimemkuta amekufa, aliongea John. Ah, wamekusingizia? Da, hawa polisi sio watu wazuri kabisa, yaani hata sisi wote humu ndani wametusingizia, aliongea Kulwa. Kauli yake ya kusema vile wamesingiziwa iliwafanya wafungwa wote wacheke mle ndani.
Basi Kulwa sura yake ilikuwa na makovu mengi ya mapanga, alikuwa ni jambazi mzoefu. Kutokana na sura yake kutisha sana, John aliingiwa na hofu zaidi. Haukupita muda mrefu, polisi waligonga mlango wa selo na wakamtoa nje. Mama yake alikuwa amefika kumuona. John mwanangu, kwa nini umenifanyia hivi mimi? Unajua wewe ndio mwanangu wa pekee, wewe ndiye ninayekutegemea. Bila wewe nitafanya nini mimi? Aliongea mama yake John huku machozi yakiwa yanamtoka. We mama, kelele zako zitoe hapa. Hakuna msiba hapa, alifoka polisi. Na kama unalia lia hapa, namrudisha huyu selo ndani. Nimekubali uongee naye na umshawishi akubali, na sio wewe kulialia. Hapana, naomba usimrudishe ndani, naomba mnisamehe. Anaomba pale msamaha mama John huku akifuta machozi. Basi waliingizwa kwenye chumba fulani wakaachwa waongee. Mwanangu, mimi mama yako, niambie ukweli, kwa nini umemuua mkeo kikatili vile? Hapana mama, mimi sijamuua, nimetoka bafuni nikamkuta ameshakufa. Hivi unadhani kama kuna mtu anaweza akakuelewa wewe? Kwa mazingira yalivyokuwa, wewe ndio muuaji. Ni bora ukakubali mapema kabla hata ile labda unaweza ukapunguziwa adhabu. Ah mama, nitakubali vipi kitu ambacho sijakifanya? Naanzaje kukubali kwa nimemuua mke wangu wakati sio kweli? Hapana mama, mimi siwezi kukubali kabisa, aliongea John. Basi mama yake alijaribu kumshawishi ili akubali, lakini John aliendelea kukataa. Askari walimchukua na kumrudisha selo. Polisi na jamii kwa ujumla waliamini kuwa John ndiye aliyemuua mke wake. Kuendelea kwake kukataa kulimuudhi askari ambaye alipewa kesi aipeleleze. Alimchukua John na kumuingiza kwenye chumba cha mateso. Sasa kwa kuwa umeshindwa kukubali mwenyewe kwa hiari yako, sasa nitakufanya ukubali kwa lazima, aliongea Afande Mwita huku akimvua nguo John. Alimvua nguo zote na kumwacha uchi kama alivyozaliwa. Kwa kushirikiana na askari mwenzake walimkamata na kumfunga kwenye kiti. Alichukua koreo sasa na kumbana korodani za John. John alipiga kelele, walimziba mdomo na kuendelea kumtesa. Maumivu aliyasikia yalikuwa hayaelezeki, ni maumivu makali sana. Basi wakiwa wanamtesa na mlango ulifunguliwa, aliingia afisa upelelezi. Akasema, huyu jamaa wa ajabu sana, yaani anakataa wakati kila ushahidi unaonyesha muuaji ni yeye. Nimetoka kuchukua majibu ya fingerprint zilizokuwa kwenye kisu. Majibu yanaonyesha fingerprint zilizokuwa kwenye kisu ni za kwake, aliongea yule afisa mpelelezi. Taarifa ile ilikuwa mwiba mkali moyoni mwa John. Yaani hadi fingerprint zilionyesha ni mimi. Inawezekana vipi? Mbona nilikuwa chooni, aliwaza John. Ndimi. Basi akawa anafikiria hii inawezekanaje? Akiwa anawaza hayo sasa, alipigwa makonde mazito usoni mfululizo, sura yake ilijaa damu. Jamani, sijaua mimi afande, mnanionea, alilalamika John. Maneno yake alimtibua yule mpelelezi. Alikipiga kiti teke, John akaanguka mzima mzima. Akiwa ameanguka chini, afande alitoa mkasi akauweka kwenye sehemu zake za siri. Nikate hii au utasema? Nikate hii au utasema? Alimuuliza John. John alitoa macho kwa mshangao, afande akabana mkasi taratibu, halafu hali iliyopelekea John apige kelele kwa nguvu. Nitasema, nitasema, usinikate, alisema John. Haya, nimetoa mkasi sasa. Hebu sema haraka, kwa nini umemuua mke wako kikatili vile? Pumbavu wewe, hebu sema haraka kabla sijazikata hizi. Hivi unaleta mzaha eh? Hapana afande, sileti mzaha. Ile ukweli ni kuwa mimi sijamuua mke wangu. Kwanza bado nampenda sana. Kifo chake hata mimi kimeniuma sana. Pumbavu, sijakupa nafasi ya wewe kuniambia unampenda mke wako. Nataka nafasi niliyokupa ni wewe kukiri kosa. Sasa kwa kuwa unajifanya kiburi, ngoja nikuonyeshe, aliongea yule afande, kisha akashika uume wa John na kuanza kuuvuta kwa nguvu. Maumivu aliyoyasikia John yalikuwa hayaelezeki. Alilia na kupiga kelele kama mtoto mdogo. Utaniua, utaniua, alipiga kelele John, lakini yule askari hakumuelewa, aliendelea kuzivuta tu. John macho yake akaona giza mbele yake, pale pale akazimia. Unajifanya umezimia ili ukimbie mateso, Ah, we mpumbavu kweli, ngoja nikuonyeshe, aliongea yule askari, kisha akachukua ndoo ya maji na kummwagia John. Mwa! Alimwagia maji kisha akamtikisa kwa nguvu. Baada ya kutikiswa kidogo, fahamu zake John zikarejea. Basi akapata tena fahamu. Baada ya kufahamu kurudi, yule askari alichukua koleo na kumbana sehemu zake za siri tena. Aya, utasema au hautasema? Alisema afande. Maumivu aliyoyapata John yalikuwa ni makubwa kupita maelezo. Moyoni mwake alishakata tamaa. Hapa nitakufa, huku najiona. Ni bora nikubali tu ili yaishe. Kwa kuwa wao wanaamini ni mimi, hata nikikataa vipi haina maana. Japo sijaua mimi, ngoja nikubali tu ili niepuke haya mateso, aliwaza John moyoni. Akasema, nimekubali, nimekubali, ni mimi ndio nilimuua, aliongea John huku machozi yaliyochanganyikana na damu yakitiririka kwenye mashavu yake. Mambo si hayo. Sasa ungesema mapema, mbona hizi tabu zote usingezipata, aliongea yule askari huku akimfungua John kwenye kiti. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Kwa Nini Uliniua Siku ya Harusi Yetu. Na pale kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuziangalia na video zingine zinazofuatia. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.